Takbir! Takbir! Takbir!
Mamia ya wakazi wa Malindi na Watamu walifanya maandamano dhidi ya mauaji ya mmoja wao Muhammad Muhaji, wakitaka kukamatwa kwa maafisa wawili wa polisi wanaoaminika kuhusika katika mauaji hayo. Ni maandamano walioendeleza tangu siku ya Jumatano, na hiyo jana wakaandamana hadi katika afisi ya mkuu wa wilaya ya Malindi kuwasilisha malalamishi yao.
Watamu Police Station iliua kijana wa shule bure bure na hakuna hatua yoyote ilichukuliwa. Na huyu hivi sasa pia hakuna hatua imechukuliwa kwa sababu watu wanatembea. Kwa hivyo tuko na wewe pamoja sambamba na tuhakikishe kwamba hao watu wamechukuliwa hatua.
Tumefanya officers waandike statements, tayari wameandika statements, tukiendelea na uchunguzi, na ninaomba hata nyinyi ambao mlishuhudia kitendo hicho mkuje muandike statement.
Japo wakuu wa wilaya hiyo walithibitisha kwamba maafisa hao wawili walitiwa mbaroni na watafunguliwa mashtaka, walitoa tetesi kwamba aliyeuawa aliuawa alipojaribu kumpokonya afisa wa polisi silaha.
Askari wawili wakaenda hapo timboni, na huyu suspect alipoona na askari akaanza kutoroka. Askari wakakimbizana na yeye, na askari mmoja alipomshika huyo mtu mshukiwa akaanza kupokonya askari risasi. Askari mwenzake akapiga yule mtuhumiwa risasi na kwa bahati mbaya akafariki.
Ni taarifa inayotofautiana na walioshuhudia kuuawa kwa Muhammad Muhaji wanaodai kwamba aliuawa kinyama kwa kupigwa risasi kwa karibu. Wanadai kwamba Muhammad alikuwa tayari amejisalimisha kwa maafisa hao ambao walimfunga pingu kabla ya kumuua. Maafisa hao wawili wanasubiri kufikishwa mahakamani. Damaris Kitavi, KTN Leo, Jumapili.